Yako hao. Yaani choma choma hii inatakiwa kuanzia chini kwenye mizizi, chini kwenye mizizi. Tunavyosema hawa polisi hawa ambao pia wanaishi kwenye maskini wale na nyumba zao za mabati zile ya mabati ya zamani wale, ndio hao hao mizizi ya chini hiyo, wakiunganishwa na hawa serikali za mitaa, wakiunganishwa na hawa makada wapumbavu maskini wajinga wasiokuwa na akili, wakiunganishwa na hawa wajinga walioko humo kwenye comment humu humu, ambao nao unawezekana mtu unajua huyu mtu yuko vipi. Ukishindwa sana, si tunaishi na watu, si tunanunua vitu, si tunakaa kwenye vijiwe, si tunasikiliza pointi za watu. Umemsikia mtu ana pointi za ajabu, haeleweki, haambiliki, yeye tu ni kusapoti upumbavu huyo, inabidi kurudi nyumbani, upupu, choma. Kimya kimya, kimya kimya, chini chini kwa chini. Mwisho wa siku, kuna mtu ameongea hapa pointi nzuri kama masaa 3 yaliyopita. Tunatafuta kila Mtanzania asilimia, kama hatuwezi kila Mtanzania, basi asilimia nyingi za Watanzania wajue kwamba yani wa support movement tunaipigania ya kupigania haki ili na hii ngoja kwanza nisimame. Hii chama Choma Festival hii nimeikubali kwa sababu yani nimefikiria nikaidefine kichwani kwamba ikifikia wakati sasa maandamano yametangazwa, kila Mtanzania, hakuna mtu ambaye atapata confidence ya kubaki ndani. Ameshaona hapa kimewaka, hawa Gen Z wametulizwa, yani hawatulizwi, yani hawatulizwi mpaka kitu tunachokipigania kinyooke hivi. Na kama kuna mwanafunzi, maana kuna watu wanajifanya hawana sababu. C6 amezungumza vizuri sana, yaani subiri ufirwe wewe au afirwe baba yako, aenda akabakwe, afirwe ndugu yako, kaka yako, labda utapata sababu. Wewe ambaye uko huko kwenye comment unaongea upumbavu, unasema watu hawajui wanaandamania nini. Wewe sasa hivi si unajifanya huna sababu, labda hakuna mtu ambaye hajaguswa kwenye familia yako, labda hakuna rafiki yako ameguswa. Sasa subiri, ni hivyo hivyo unafikiri amani inapatikana kwa hawa hizi damu za watu ambao wamekufa?
Yaani Baraka, unajua ndio kufirwa mtu mzima sio nzuri, inaumiza, lakini ujue mtu mzima hata akienda ile kusema mwanamume ameenda pale nimebakwa, yaani wasimshughulikie sana.
Yeah.
Yaani kuna sekta ambayo inaumiza ni ile mtoto wako mdogo amefirwa, amebakwa mpaka amekufa, unaenda kuripoti, alafu yule alomfira ameenda kutoa rushwa, kwa sababu nchi yetu ndo nchi ambayo inaongoza kwa kupenda rushwa, si ndio?
Ehe.
Anatoa rushwa, wewe mtoto wako ushampoteza, yule mtu anaachiliwa, unaambiwa kesi hakuna. Can you imagine? Yani unajiuliza how, yani ile pain iko vipi hapo, eh?
Eh, six.
Ikitokezea hivyo, na ndo nchi yetu inaongoza kwa rushwa, na ndo vitu kila siku ambavyo tunakuja hapa tunaongea. Yaani sisi hatuongei tu maandamano tu tunaandamana tu kisengesenge for nothing. No, ni vitu vingi vingi mno ambavyo vinafanyika kwenye nchi yetu, uchafu mwingi mno mwingi, rushwa nyingi mno. Mtu una kesi yako, lakini yule ambaye una kesi naye, kama mwenzako ana pesa, ana mkono wa shetani wa kukuzidi, ambao akienda kutoa mule au umekwisha, ndugu yangu, hutofuatiliwa chochote. Na ndo hicho kitu ambacho hatukitaki, na ndo maana tunasema tunapambania haki. Haki yenyewe ndo kama hiyo, yaani hata kidogo. Nchi za wenzetu wazungu, ukifanya kosa ndugu yangu, ikifuatiliwa, ikichunguzwa, ushahidi ikajulikana kama ni kweli, my dear, hata uwe na mabilioni gani eti unatoa, hawakubali. Sheria inafata mkondo wake, haki lazima ifanyike.
Pididi si yule
Hey, imagine hapo hapo Kididi hapo hapo wana mahela, eh?
Harakeli wana mahela ya.
Wajiulize kesi ya Pididi angefanya Diamond pale, unafikiri wangemfanyia kitu Diamond? Angetoa hela zake, mwisho wa siku kumamake anadunda mtaani, we mwenye kesi yako unatupwa huko, una lolote utakalofuatiliwa. Unaona kipindi cha Harmonize, Harmonize walitaka kumkatili wakina Diamond. Harmonize ashukuru nani? Nani huyu Magufuli. Magufuli ndo alisimamia kesi kwa sababu aliona kama kuna rushwa fulani zinataka kutembea mule ndani ili wamwangamize. Alafu huyo msenga Harmonize baada ya leo anyanyuke kupambania nchi yake, amekaliza mkundu wake tu pale, amekimya kama vile haoni chochote. Inaumiza sana.
Ndo hapo tunazungumza Choma Choma Festival, si ndo hao hao tunaishi nao? Kwani tunaishi watu wanaishi wapi hao? Yaani hao tunaishi nao ndo hao hao, akiamka asubuhi ile lebo yake ipo inawaka moto, Akiamka asubuhi akipita akienda kunywa pombe, si warevi wale warevi wale na wabetiji maarufu au wanabeti maarufu hao. Gari yake liko pale, akiamka hivi akirudi ametoka kubeti saa 11 za asubuhi anakuta majivu pale. Hivyo hivyo mpaka tutaelewana. Nilikuwa nataka kumalizia na hawa wanachuo. Ujue yaani hawa wanachuo, kama kuna mwanachuo mpumbavu ambaye haoni kitu kinachofanyika sasa hivi, ambaye haoni nchi imevurugika na hasupport movement ya kudai haki ya kupambania haki tunayopambania sisi, basi huyo mwanachuo sijui hata yani mzazi wake sijui mlezi wake hela zake sijui amepotezea wapi. Na naomba nikupe sababu, maana hata nyie nimegundua kuna watu wanajifanya hawana sababu. Sasa nataka na wenyewe niwasaidie kuwatafutia sababu. Nyie si mna serikali ya wanafunzi, naamini mna serikali ya wanafunzi, mna viongozi wenu mpaka mna marais wa vyuo. Sasa ukitaka kujua marafiki zenu, ndugu zenu wameuliwa kwenye maandamano yaliyopita ya kutokea tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 1, hebu katafuta idadi ya watu ambao walikuwa wanatakiwa kurudi chuo, achana na wale ambao wamemaliza. Yaani huyo au viongozi wenu sijui ni nani anaohusika hivyo, ambaye anaweza katafuta data za wanafunzi, maana najua pia ni ngumu sana kuzipata hizo data, lakini nyinyi mna serikali ya wanafunzi wenu, wakawaambie kama wanaweza, si vyuo na vyuo vyote Tanzania wakafanya hiyo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka labda mwaka wa pili, sijui mwaka wa tatu, wale ambao wanataka kumaliza miaka minne mitano shule wale, katafuta idadi ya wanafunzi ambao walikuwa wanatakiwa kurudi shule, returning students ambao tayari walikuwa ni wanafunzi, achana na hawa ambao walikuwa wanakuja kwanza mwaka wa kwanza, alafu mpate ripoti ya missing students, college students missing ya wanafunzi wa vyuo vikuu, alafu uje uone namba ilivyo kubwa. Ninaamini hiyo namba ni kubwa, ni kubwa sana. Ndo utajua, jiulize, kati ya hao wote ni wanafunzi wangapi wenzenu ambao pia wamepoteza maisha. Hiyo damu itawatafuna kama hamwezi kusimama, kama hamwezi kusimama kupigania haki yao,